Ni siku yangu ya kubarikiwa.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa, shangwe na vigelegele.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Niko hapa kukwambia tu, amini tu. Mwambie mwenzio amini tu.
Amini tu.
Rudia tena, mwambie amini tu.
Amini tu.
Ndani yako ukiwa na imani kila kitu kinawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia Yairo, amini tu, binti yako ataponywa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana aliona watu wanamzonga na maneno, mwache mwalimu, maana binti ameshakufa. 1, 2, 3, anaona anasikia maneno mengi. Akamwambia tulia mzee, wewe amini tu.
Yes.
Mungu anataka imani na moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mengine yote muachie yeye kazi.
Amen.
Kuponya, kukufungua, kukuinua, kukubariki, kukupeleka viwango vingine vikubwa, muachie yeye.
Amen.
Wewe unabaki na kazi moja ya kumwamini, ya kumwambia Baba, niko mahali hapa, naomba na leo usinipite.
Amen. Yes.
Utakapokuwa unabariki wengine, na mimi naomba unibariki. Utakapokuwa unainua wengine, na mimi uniinue.
Amen.
Utakapokuwa unafungua wengine, na mimi unione.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unakaa mkao wa kuamini na kumsubiria Bwana, uone atakachokitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo ukiamini unakuwa na hakika
Yes.
ya mambo yatarajiwayo. Tena Biblia inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Yaani wewe unaamini mambo ambayo hujayaona, lakini unayatarajia.
Yes. Amen.
Kwa hiyo unaamini kwa sababu unamwamini Mungu na unatarajia vile unavyomuomba utapokea. Kama unataka mtoto, unaamini na unatarajia utapokea mtoto.
Amen. Yes. Amen.
Kama unataka kazi, unaamini na unatarajia utapata kazi, maana umeambiwa uamini.
Aha. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kama leo uko hapo unaamini mbingu itasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia Mungu, atakapokuwa ameingia mtumishi wako, neno litakalotoka madhabahuni liwe la kwangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama atasema upone, ninapokea uponyaji.
Amen.
Kama atasema ufunguliwe, ninapokea ufungulivu.
Yes. Amen.
Kama atasema uinuliwe, naamini nitainuliwa.
Yes.
Kama atasema pokea kazi, mimi naamini napata kazi.
Aha. Amen.
Chochote kitakachotoka madhabahuni pako, ninaamini nitapokea na kitakuwa cha kwangu.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu, Mungu sio mwongo kama wanadamu. Akisema kitu na anatenda. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu ataongea kitu kupitia mtumishi wake, amini kinatendeka, maana ameongea Mungu mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mungu kupitia mtumishi wake anawaambia wale wanasita wanafika, maana mbele wanakutana na bahari. Wanamwambia wewe, huyo Mungu wako anatuambia tuendelee mbele, na wakati mbele kuna kizingiti, mbele kuna ukuta, mbele kuna bahari, tutapitaje sisi? Lakini Musa aliamini, maana Mungu wake sio muongo.
Yes.
Alijua kama kuna bahari, huyu Mungu ana uwezo wa kufanya njia mahali ambako hapana njia.
Aha. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akikwambia jambo, amini, maana anamjua Mungu anayemtumikia.
Amen.
Kuna watu walikuja figo zimeharibika, aliwapa figo mpya.
Yes. Yes.
Walikuja na HIV, walipona.
Aha. Amen.
Walikuja hawaoni, wakaona.
Aha. Yes.
Walikuja hawasikii, wakasikia.
Aha.
Maana anamwamini Mungu anayemtumikia.
Amen.
Mwambie mwenzio, la kwako ni lipi hilo lililoshindikana kwa Mungu?
La kwako ni lipi hilo lililoshindikana?
Haleluya. Mwambie tena mwenzio, kazi yako ni kuamini.
Kazi yako ni kuamini.
Kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Kama alimpa Sara mtoto akiwa na miaka 90, wewe ni nani ashindwe kukupa?
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alimponya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, huo ugonjwa wako ni upi ambaye yeye atashindwa kukuponya?
Yes.
Kama Alimtoa aliyepooza miaka 38. Wewe tatizo lako ni lipi Bwana atakalolishinda? Haleluya.
Amen.
Kuna saa nyingine unamwamini Mungu kutokana na shuhuda za watu, kutokana na matendo makubwa Mungu aliyotenda kwa watu. Ukiona vile na wewe unaamini, unasema hata na mimi hili la kwangu linawezekana kwa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaona unateseka na ugonjwa, huo ugonjwa uambie, maana una masikio ya kusikia.
Amen.
Waambie leo nakupeleka kwa daktari wa madaktari ili ukapone.
Yes. Aha.
Kama unaona ndoa ina vurugu, mwambie Mungu aliyekupa hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaona watoto hawaeleweki, mwambie Mungu aliyekupa hiyo baraka ya watoto. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo wewe uliwezi.
Amen.
Muda mwingine anakupa jaribu ili wewe umtafute kwa bidii. Kuna muda unajisahau. Ukiona umepewa ndoa, umepewa watoto, umepewa kazi, una nyumba, una gari, unaona umemaliza, una relax. Kumbe adui anakutolea macho. Sasa kwa sababu Mungu hataki adui akutese, anakupiga jaribu ili wewe uanze kumuita tena, ili wewe umkimbilie tena, maana anaona ulijisahau, anakukumbusha kuwa wewe unatakiwa kuomba.
Aha. Yes. Amen. Amen. Yes. Aha. Aha.
Adui yuko macho kukupiga. Wewe inuka umwite tena Mungu anayeweza kukusaidia.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtu akiona ana majaribu anaanza kulia. Unalia nini? Unataka nani limkute hilo jaribu lako? Eti wewe unaliogopa, unataka nani asiyeliogopa? Kila mtu apambane na kesi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona limekuja kwako ujue mbingu imekuamini.
Yes.
Inajua unaweza kupambana nalo.
Amen.
Acha uvivu.
Yes.
Pigana mpaka mwisho.
Amen.
Pambana mpaka uone njia.
Amen.
Pambana mpaka uangushe huo ukuta.
Yes.
Pambana mpaka uone unatoka kwenye hilo gereza.
Amen.
Pambana mpaka uone pingu zinakuachilia.
Yes.
Maana Mungu anajua unaweza kutoka.
Yes, mwana wa nabii.
Tatizo lako ni mvivu. Unakuta unajaribu kubwa afu unalala eti mimi naomba nikiwa kitandani. Baba sijui shetani anakuambia tulia. Si umelala? Anakupiga na usingizi afu unaamka saa 2 asubuhi. Umeomba saa ngapi? Hakuna. Yale masaa ya kupiga usingizi ameshakupiga lingine kubwa. Haleluya.
Amen.
Lakini ukisimama, ukaamini, ukatoa uvivu, ukatoa maumivu, maana majaribu mengine yanakuletea maumivu, unashindwa hata kujipenda.
Yes. Aha.
Wewe endelea kujipenda, mwambie jaribu njoo, na kukupiga nitakupiga na sitajisahau.
Yes. Aha. Amen. Amen.
Unamkuta mtu hata kuoga haogi, mama bora awe mbaba, ananuka kikwapa, kisa jaribu. Yaani jaribu linakuletea tena jaribu lingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu watakataa kukukaribia, si unanuka? Watu akija ndio unajidai kabisa eti utilishe huruma. Aliyekwambia mwanadamu anakuonea huruma nani? Tunakukuta unanuka na jaribu lako, tukiondoka hapo tunakusema. Yaani siku hizi toka ameachwa hata kujipenda hajipendi tena. Ndio kwanza amekuwa mchafu ananuka. Lakini ameondoka, unaoga, unapaka na lipstick, unapaka na wanja.
Yes.
Tukikukuta na shetani unampiga.
Aha.
Wewe lazima tukufate, lazima tukuulize, umewezaje kumanage hili jaribu?
Yes. Hey.
Umewezaje kushinda hii situation?
Yes.
Kumbe una Mungu anayekupa nguvu. Wewe una imani ndani yako, ukiamini kuna siku Mungu atakutoa kwenye hilo jaribu.
Amen. Yes. Aha. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe kwa sababu umeachwa, unaacha nawe kuoga. Kama ulikuwa unasuka umeweka na matungu mpaka ameweka ukoko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ndio ulikuwa unaenda kazini unaomba na ruhusa, bosi mimi siwezi kuja maana siku hizi ninajaribu nashindwa hata kufanya kazi. Acha kwenda na ajili mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akija usiku unaenda unakuta nafasi yako imejaa, mwanaume hajarudi, bado unajaribu, umeongeza na tatizo lingine.
Yes.
Simama imara, mwamini Yesu, hakuna jambo linalomshinda.
Aha. Yes.
Likija jaribu, mwambie Baba, naamini umeona naliweza hili, lazima nipambane nalo.
Aha. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pambana na jaribu lako huku unamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pambana na jaribu lako huku unamtumikia Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uone wewe unaweza kupambana mpaka kutoka. Tena wewe unakuwa nguzo ya wengine, ili mwingine anayepata jaribu kama hilo akikuona wewe anapata nguvu.
Yes.
Anasema kama mtu fulani ameweza, basi hata na mimi nitaweza.
Aha.
Kama yeye anashaini, kumbe hata na mimi napaswa kushaini.
Amen. Yes. Amen.
Maana kumbe linawezekana kudumu kwenye tatizo na kupata njia ya kutoka kwenye tatizo.
Aha. Yes. Amen.
Sasa unataka mwingine akikukuta aseme, Mungu ninusuru na mimi na hili jaribu lisije likanipata. Maana mama nani toka watoto wametoroka, hata kula chakula hali. Utaacha kula wakati umeingia kwenye mfungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama hauko kwenye mfungo, kula. Hata kama ni ugali na mlenda, hakikisha unashiba, ili ikifika ni muda wa kumpiga adui, unampiga kama yuko hapa. Ukisema na kupiga, unapiga kwa kumaanisha.
Yeah.
Ukisema na kuvunja, unavunja kwa kumaanisha.
Ah.
Maana ndani yako una nguvu na bado una imani ya kumwamini Mungu anaweza kukushindia.
Yes. Ah. Yes. Amen.
Sasa unataka ukae na njaa, unabebesuka ukisema kuvunja, navunja, anakuvunja wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unakuwa na nguvu za rohoni na nguvu za mwilini. Unaomba mpaka jasho linakutoka. Haleluya. Unampiga adui mpaka anapigika. Kuna siku moja baba alikuwa ananipa ushuhuda, ila sitakwambia ni nani. Aliingia akaomba. Akaomba. Alafu kesho yake akaniambia yule mtu nilokuwa naomba kanipigia simu. Ananiambia mbona ndugu yangu unanipiga? Yaani nimeota unanipiga. Yeye anasema ameota, kumbe alikuwa anakung'utwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unatakiwa umpige adui yako mpaka kwenye ndoto akuote. Haleluya. Wakati anajua ni njozi, kumbe wewe ulikuwa unampiga. Alikuwa anafikishiwa taarifa kwa njia ya ndoto.
Yes.
Mwambie Mungu, nitampiga, nitamvunja, nitamharibu, nitamsambaratisha, maana mimi nina nguvu ya kwako.
Yes. Aha. Yes. Amen.
Biblia inasema kama alivyo baba ndivyo alivyo wana.
Amen.
Kama Mungu wako ana nguvu ya kuponya, ana nguvu ya kufufua vilivyokufa, wewe kwa nini usiwe nayo? Haleluya. Lazima umwambie Mungu, na mimi nina nguvu ya kufanya chochote. Haijalishi ni jaribu gani litakuja mbele yangu. Ninachojua kuna muda wa mimi kuishi kwenye hilo jaribu, ila kuna muda wa mimi kutoka kwenye hilo jaribu.
Yes.
Maana Biblia imesema kila jaribu lina mlango wa kutokea.
Aha.
Kama liliingia maishani mwako, ujue litatoka tu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya. Na usimpangie muda Mungu wa kumwambia baba sasa inatosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukampangia muda na kumbe jaribu lako linatakiwa likae miaka miwili. Ukiwa mzembe utachoka. Ndio tulifundishwa kwa habari ya kuchoka, kukataa roho ya kuchoka. Kama jaribu halijatoka, endelea kupambana nalo.
Amen.
Ujue muda wake wa kuisha bado.
Yes.
Na kama unaomba kwa bidii, ndio ujue muda wake bado.
Aha. Amen.
Lakini kama unaleta uzembe, ujue adui amekuingia zaidi, amekuovertake. Anza kuomba kwa bidii ili umuovertake wewe, ili uchukue ushindi.
Yeah. Amen. Yes.
Mwingine anaweza kuona jaribu lake limekaa, anangojea yeye kuomba kwake akienda ibadani. Yale maombi pastor atakayoyaongoza ndio naye sema kwa jina la Yesu. Akirudi nyumbani analala. Ukiomba hapa unaomba, ukirudi nyumbani unapata muda wako wa kumpiga, wa kumharibu. Akiona umemzidi lazima aachilie.
Yes.
Na nikwambie, adui akomagi kukufuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua adui akomi, muulize Farao. Mungu anamwambia wape ruhusa watu wangu waondoke. Amewaruhusu Wamisri wanaondoka, wanajua wameachwa. Wanafika karibia na bali wanaona jeshi la Farao linafanyaje? Linawafata. Adui hataacha kukufata mpaka umemdhibiti kisawasawa.
Yes.
Maana yeye achoki.
Aha.
Angekuwa anachoka, Farao asingewafuata tena wa Misri.
Amen.
Angesema inatosha, hawa wana nguvu za Mungu.
Yes. Aha.
Ngoja nikwambie, utaomba asubuhi, utaomba mchana, utaomba jioni, lakini adui hataacha kukufata.
Aha. Yeah. Yes. Ndio. Amen.
Ataacha wakati wewe umemzidi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walivyokuwa wanavuka bahari ya Shamu, si walivuka nani wa Israeli, wa Misri wakafa. Baada ya pale waliwafuata tena, maana waliona hii ni tatizo, hawa watu tuachane nao. Adui atakuacha wakati umempiga.
na akajua amepigika.
Amen.
Lakini akiona eti umempiga leo, kesho umepumzika, anakufuata tena.
Amen.
Na akija aji kama jana, anakuja na nguvu nyingine zaidi.
Yes.
Kwa hiyo hakikisha unampiga mpaka unamzidi nguvu na maarifa.
Amen.
Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Mwambie mwenzio, imani ni kuwa na hakika.
Imani ni kuwa na hakika.
Lazima uwe na imani. Haleluya.
Amen.
Ndio itakayokufanya wewe kuendelea kusonga mbele. Ndio itakayokufanya wewe usichoke. Maana wakati unaomba, hata kama leo halijatokea, una imani kesho litatokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ukilala ukichoka, bado una imani maombi uliyoyaomba kwa Mungu yana majibu mazuri.
Yes. Amen.
Sasa wewe unaomba na hauamini. Sijui nitajibiwa jamani. Yaani unajua hili tatizo limekaa miaka mingi sana, sijui nitajibiwa. Achana na sijui, wewe simama, litajibiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka ndoa nzuri, mwamini Mungu atajibu.
Amen.
Unataka watoto, mwamini Mungu atajibu.
Amen.
Unataka kazi na biashara nzuri, mwambie mwamini Mungu, vyote vitajibiwa vizuri. Maana Biblia inasema mali na vyote viijazavyo nchi ni mali yake.
Amen. Aha. Yes. Amen.
Utaomba nini kwa Mungu ukose? Ukitaka mume mzuri anapatikana, ukitaka mke mzuri anapatikana, ukitaka kazi nzuri anapatikana, ukitaka watoto wazuri wanapatikana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka chochote kizuri kwa Bwana kinapatikana, ili mradi tu umwamini na umuombe kwa bidii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kuweka pozi kwa Mungu. Mwambie mwenzio usimletee pozi Mungu.
Usimletee pozi Mungu.
Mungu hana kituo.
Mungu hana kituo.
Biblia imesema ombeni bila kukoma.
Yes.
Kwa maana hiyo unatakiwa uombe bila kukoma. Hata kama iweje mvua inanyesha, sijui kuna jua kali, wewe omba.
Aha. Aha. Yes.
Maana Biblia imekuruhusu kuomba bila kukoma.
Amen.
Kuomba kwako kwa bidii ndiko kuna majibu yako ya maombi unayopeleka mbele za Mungu.
Yes. Amen.
Haleluya. Hata kama utakuwa umebarikiwa. Ibrahimu alibarikiwa lakini aliendelea kuomba. Alikuwa amebarikiwa, alikuwa hana mtoto, bado aliendelea kumwomba Mungu kupata nini? Kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipata kazi, sasa mimi shida yangu ilikuwa kazi, siombe vingine, tunaendelea kuomba maana bado tunavitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu analizika hapa. Tungekuwa tunalizika, tungebaki na zile hela zetu ambazo tunapata kula, labda unaweza kusomesha watoto, unaweza kulipa kodi, una relax. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaweza tukapata zote za mahitaji tunayotaka, lakini lazima tuwe na hela nyingine.
Amen.
Kwa hiyo kama uliziki kuwa na hela, usilizike na maombi ya leo tu.
Amen.
Endelea kuomba.
Amen.
Endelea kuomba mpaka mbingu iseme.
Amen.
Na kuna wakati mbingu inasema kwa ajili yako. Haleluya. Na leo mbingu itasema kwa ajili ya mtu. Na huyo mtu si mwingine ni wewe. Lazima Bwana akujibu. Lazima Bwana akupe nafasi ya upendeleo. Lazima Bwana aseme na maisha yako. Silio juu ya mtumishi wa Mungu na neema ya madhabahu. Mwambie Baba, ninakusihi ile nafasi ya upendeleo naomba iwe ya kwangu. Mwambie Baba, ninakuomba sana, ninashuka mbele zako, maana nimekuamini wewe tu. Mwambie Baba, umesema wa kutumainio wewe ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Mwambie Baba, sitakata tamaa, nitaendelea kulitia jina lako, maana hata leo ninaamini una majibu ya maombi yangu, una majibu ya hoja zangu nilizoleta mbele zako. Mwambie Mungu wa Nabii Elisha Mulili, ninakuamini hautanyamaza, ninakuamini wewe Mungu usiyelala wala kusinzia. Mwambie Baba, bado ninakutumainia wewe tu. Mwambie Baba, bado ninakuamini wewe tu. Hata kama jana hukunijibu, naamini leo na majibu yangu. Hata kama jana hukutenda, mwambie Baba, ninaamini leo utatenda. Bado tunakuamini, bado tunakukimbilia wewe, bado tunakutumainia wewe, bado tunakuamini. Hata leo kuna nafasi nyingine utakayotupa mbele ya kiti chako cha enzi. Asante Mfalme wa amani, Mungu wa baba yangu Nabii Daktari Elisha Mulili, Mungu mwenye mamlaka na utukufu. Pokea sifa, heshima na enzi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa.
Wakati mtumishi wa Mungu anapanda madhabahuni, piga shangwe na vigelegele.
Amen.
Piga makofi.
Hautakaa ufurahie. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Unatakiwa cha kwanza uokoke kabisa 100 kwa 100.
Sawa.
100 kwa
Kwa 100.
Na usimame na Mungu 100 kwa Kwa sababu ndani yako umefungwa.
100.
Ndani ya tumbo ulikula chakula kwa ndugu yako mmoja wa kike, sikutaji jina, lakini ndugu yako mmoja wa kike ulikula chakula kwake. Ulivyokula chakula kwake akakunuia kukumaliza, na kile chakula alikuwa amekisafirisha kutoka mbali na kina agano. Na sababu ya chakula hiki kukuwekea ni ugomvi. Una ugomvi na ndugu yako. Kuna ndugu yako una ugomvi naye.
Ndio.
Unaelewa?
Naelewa.
Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Unaelewa nachoongea? Unaelewa?
Ndio.
Na amesema hawezi kukusamehe. Hata kama mnaona labda mnacheka, hayuko upande wako. Hayuko upande wako. Niendelee kuongea?
Ongea.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Nani nani nani?
Elioti, Eliudi na Elieza.
Elioti, Elieza.
Eliudi na Elieza.
Katika watoto watatu kuna mtoto mmoja ana kesi na ndugu yako.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Kwenye hao watoto watatu, mtoto mmoja ana kesi na ndugu yako.
Ndio.
Na hataki hata kumuona.
Ndio.
Hataki hata kumsikia.
Ndio.
Kwa taarifa yako, ukimwacha hata akale nyumbani kwake anaweza akampa hata sumu ya mwilini.
Ndio.
Unaelewa hicho kitu?
Naelewa.
Unaelewa?
Naelewa.
Umeanza kumuelewa ni nani?
Ndugu yangu.
Umeanza kuelewa ndugu yako ni nani?
Dada yangu.
Ni dada yako.
Prophesy mwana nabii.
If a sister can commit this, kama dada anaweza akafanya hivi, jiulize, jirani anaweza akafanya nini? Mtu baki anaweza akafanya nini? Kama jirani, kama dada wa damu amekutia adhabu ngumu sana, moyo wako na machozi yasiyofutika, moyo wako na machozi ambayo yamekataa kufutika.
Ndio.
Ukiongea chini chini na kuacha.
Ndio.
Wewe ongea tu chini chini utaona, takuacha. Ndani yako una machozi yamekataa kuisha.
Ndio.
Kwa sababu ya vitu ambavyo vimeendelea kwenye maisha yako.
Ndio.
Njoo nikuoneze. Alafu nikutume ukafanye kitu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Na ulikuwa hujui nini kimetokea na unadhania ni ugonjwa.
Ndio.
Sio ugonjwa, ni taarifa ya mtu. Utampigia msamaha goti, utapiga magoti, utalia, utaomba msamaha, utafanya kila kitu, lakini hawezi kukusamehe kwa sababu ndani yako anaamini mtoto mmoja wa kiume. Hilo peke yake ndio amesema hawezi kusamehe. Umelielewa?
Ndio.
Hilo ndio amesema hawezi kufanyaje?
Kusamehe.
Na ndio maana amekuwekea hicho kitu ili usiolewe. Unaelewa?
Naelewa.
Njoo hapa mbele. Unaamini Yesu anaweza akakuponya?
Unaamini Yesu atafuta hiyo kesi?
Amina.
Unaamini Yesu atamaliza huo mziki?
Amen.
Unaamini kabisa?
Amina.
Ukipona hautamkana Yesu?
Siwezi kumkana.
Hautaikana imani?
Sitaikana.
Kabisa.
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 Unataka uwe salama kuanzia lini?
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa hivi.
Ndiyo.
Kabisa.
Kabisa.
Leta chupa ya maji. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu. Inua mikono juu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu
ya mimi kuishi.
Wewe ni sababu.
Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Baba,
wewe ni sababu.
Yawe,
wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Imba,
wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Baba ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Yawe,
wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Sababu. Sababu.
Haleluya.
Ya mimi kuishi.
Inua mikono juu.
Wewe ni sababu.
Yahweh.
Wewe ni sababu. Wewe ni sababu
Yahweh.
ya mimi kuishi.
Abudu tena.
Wewe ni sababu.
Wewe.
Wewe ni sababu.
Wewe.
Wewe ni sababu
Ya mimi
Wewe ni sababu, wewe ni sababu,
Oh,
wewe ni sababu ya mimi kuishi.
ya mimi Yawe,
Wewe ni sababu,
imba,
wewe ni sababu
Yesu, wewe ni sababu
ya mimi kuishi.
Out!
Name of Jesus.
I command you out.
Name of Jesus.
Command you out.
Name of Jesus.
Mwacheni tuone anafanya nini. Mwacheni. Out. Mumlinde tu. Out!
Name of Jesus.
Fire all over your body.
Leave her alone.
Fire all over your body. Your spirit. Your spirit. Come out. Out!
Name of Jesus.
Surrender to Jesus right now. Surrender to Jesus right now.
Right
Toka. I'm talking. I'm talking. I'm talking. Sasa toka kwenye damu. Anza kutoka kwenye damu. Toka kwenye damu. Sasa hivi. Sasa hivi ondoka kwenye damu. Fire! Name of Jesus. Out! Toka. Kimbia.
Right now.
Kimbia.
Now.
Kimbia.
Tunakaa mgongoni kwake, tunamkata mgongo.
Out!
Name of Jesus.
Mnakaa wapi? Wapi mmekaa? Wapi mmekaa? Wapi mmekaa? Unakaa wapi?
Kweli.
Out!
Walizoaga nyayo zake.
Eh?
Walizoaga nyayo.
Walizoa nyayo. Akimbia haraka. Kimbia haraka. Toka kwenye damu. Sasa hivi. Sasa hivi hiyo kesi ya damu inaisha leo. Leo leo. Nabeba magonjwa yote ulimweka kwenye damu yarudi yalikotoka. Na kurudishia.
Hatutoki.
Na kurudishia.
Hatutoki kwenye damu, hatutoki.
Na kurudishia. Hii ni kesi ya leo inaisha leo. Leo toka ndani ya damu. Toka ndani ya damu. Out!
Name of Jesus.
Out!
Name of Jesus.
Out!
Name of Jesus.
Run away! Toka. Toka!
Sasa hivi.
Pepo uliyekaa kwenye damu.
Tumeambiwa tumuue. Tumuue. Tumuue.
Hayupo akufa hapa.
Anajidai, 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 hamjui, hamjui, anajidai, anajidai huyu mama hamjui, hamjui, anajidai. Tumeambiwa tumuue, tumuue.
Ndiye ameshakimbilia kwa Yesu. Ndiye ameshakimbilia kwa Yesu hata kama anajidai. Fungua. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, kimbia. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Njoo hapa. Njoo hapa. Kuja hapa. Naweka moto kwenye hiyo miguu. Kuja hapa. Fanya haraka. Fanya haraka. Njoo hapa.
Anatutisha. Naenda kusemaje? Nimetumwa nimuue, nimetumwa
Njoo hapa. Sijakwambia uende huko.
nimuue, nimetumwa nimuue. Naenda kusemaje leo? Oh, nikirudi naenda kusemaje nisiporudi naye? Nimetumwa nimuue. Nimeanza kumtesa siku nyingi toka mume wake kafa, mimi namtesa tu. Naenda kusemaje nikiondoka? Naenda kusemaje nikiondoka mimi?
Haya haraka. Kimbia haraka. Toka ndani yake. Hautamtesa tena. Damu ya Yesu inamtetea.
Amen.
Amen.
In Jesus name. Ongeza makofi yako kwa Yesu.
Unaitwa nani? Eh?
Janet.
Uache kulinga. Simesikia amesema wanamtesa kwa sababu pia anajidai. Anajidai wewe. Na nguo yako hiyo ya pinki, nyeusi, nyekundu wewe. Endelea kujidai utawaona. Unatoka hapa.
Hallelujah.
Milele na milele, sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Kamata, kamata.
Si. We nani?
Nani? Unafanya nini ndani yake?
Naomba uniache.
Unafanya nini? Unafanya nini?
Naomba uniache.
Unafanya nini hapa ndani?
Sitaki afaulu katika masomo yake.
Utaki afaulu kwenye masomo. Umeshika nini na nini kwake?
Umeshika nini ndani yake?
Naomba uniache.
Umeshika nini? Ongea kwanza.
Naomba uniache.
Nakuua. Nakuua. Nakuua.
Usiniue.
Unanijua? Nakuua.
Hapana.
Umemwekea nini? Ongea haraka, umemwekea nini?
Alisema nilimwambia muue baba yake.
Umemwekea nini?
Umemwambia muue babake.
Naomba uniache. Naomba uniache.
Wewe unataka uue na mimi nakuua.
Naomba uniache.
Nikuue nisikuue?
Usiniue.
Haya, sema vyote. Usiposema nakuua. Naombea watu wa fungu la 10, nikimaliza naenda kuua mtu. Inua mikono juu na fungu la
Niache, usiniumize. Unajua mimi jamani, naomba uniache. Naomba uniache. Naomba uniache, nitaondoka mwenyewe.
10. Unataka kwa hiari yako?
Umetokea wapi? Kwani unataka uwe?
Nataka kondoa.
Kwani unataka umetokea
Kondoa? We nani? We ni nani?
Nimetumwa nije kumwangamiza huyu mtoto. Mama.
Acha kuongea uongo, hujatumwa kuangamiza huyo mtoto. Ongea.
Ulitumwa ufanye nini?
Eti mama ya baba yake asifanikiwe katika maisha yake.
Asifanikiwe kwenye masomo. Kwa nini umemwekea uchawi ndani?
Mama yangu wa kambo. Mama wangu wa kambo.
Hapana, ongea vizuri. Kwa nini umeweka uchawi?
Mama wangu wa kambo mimi.
Ninakuingiza mimba mwilini. Nakuingiza sindano za moto. Na kuchomeka sindano za moto. Nachomeka sindano za moto. Nachomeka sindano za moto. Sema sindano za moto.
Sindano za moto.
Sema sindano za moto.
Sindano za moto.
Sindano za moto. Sindano za moto. Sindano za moto. Chapa.
Umekamata watoto wangapi wengine? Umeshikilia watoto wangapi?
Watoto wangapi umeshikilia?
Katika familia yangu nipo peke yangu.
Kwa familia uko peke yako?
Ndio mimi.
Na pale shuleni anaposoma ameshika watoto wangapi?
Ni peke yangu tu.
Ni peke yako?
Ndio.
Na kwa nini unataka kumuua babake?
Ndio. Ndio.
Amewakosea nini baba yake?
Baba yangu ni utajiri. Baba yangu ni utajiri. Naomba niache.
Utajiri?
Ndio.
Ndio maana mnataka kuua?
Ndio.
Mnataka utajiri.
Simama juu. Fanya haraka, simama. Simama. Simama haraka. Simama, msimamisheni. Ardhi ikupokee usimame. Sasa hivi.
Simamishe. Tazame hapa. Simama, usiposimama ufe. Simama, mwachieni. Mwachie. Hakuna kuanguka.
Njoo hapa.
Ukikimbia ufe.
Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Naomba uniache, nitaondoka.
Njoo hapa. Hapa.
Na hesabu tatu. Moja. Hujaanza kuja.
Naomba muniache.
2, 2,
Ikifika tatu hujapiga hatua, uwe kipofu
Naomba muniache. Naomba muniache.
3.
Naomba muniache.
na kutoboa macho hapo hapo.
Naomba muniache.
Na kupasua macho. Kuanzia leo hautapaa, na ukipaa hautaona, uharibikiwe. Mtoto huyu afunguliwe. Watu wote sema afunguliwe kwa jina la Yesu. Sema afunguliwe, awe huru kwa jina la Yesu. Amen.
Leta hapa. Huwezi kufundisha mtoto hivi akafaulu. Leta maji hapa haraka haraka. Shakwisha habari hapa. Oh, mwanangu anafeli sana, mimi nimepeleka tuition zote. Leta nyumbani kwa Bwana. Kuanzia sasa awe mzima mtoto huyu, hamtamuona tena.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Damu ya Yesu inamlinda na kumtetea.
Amen.
Mapepo yaondoke na mwanadamu abaki salama. Amen. Ni tabibu wakali,
Karibu zabibu ajabu na rehema za daima ni taa yake njema.
tabibu wa imbeni
Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
ma. Amen. Uwe mzima na salama, ingia kwako.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mweke hapa, namrudia.
Limetukuka jina lake Yesu.
Wewe nitakuwa na kibarua na wewe usiku wa leo kwenye mkesha. Wewe nitakuwa na kazi na wewe kwenye mkesha kakae. Wewe na wewe sijui utawezaje kuja mkesha wewe. Wewe wanataka kukuchukua wakumalizie, lakini hautaisha. Hautaisha kwa sababu umeingia hapa, unanielewa?
Ndio.
Ehe, ila acha uzembe kwenye kuomba na kutafuta Mungu. Wewe katoto njoo hapa. Kakae. Wewe unaenda wapi ndugu? Wewe ndiye kakae. Wewe njoo hapa. Tazama machoni.
The name of Jesus.
Baba, nimepata demu nataka kuoa. Pata demu wangu nataka kuoa. Demu? Dunia imeharibika hii mwanangu. Nikufunulia yaliyo ndani ili wewe somba somba ukiwa. Huyu mtoto unamuona hapa hivi, lakini mimi namuona anaingia kwenye kitovu cha mlima Kilimanjaro. Anaingia kule na anarudi salama. Unaweza wewe? Unaweza?
The name of Jesus.
Be free in Jesus' name.
Aya, fanya haraka. Kimbia. Ehe. Kimbia haraka.
We nani? We nani?
We nani? We nani? We nani? We nani? We nani? Na kuchoma kwa moto. Sema aingiziwe pini za moto.
Aingiziwe pini za moto. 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 Moto.
Ongea haraka.
Wewe umekuja kufanya nini ndani ya umwili?
Kwani unataka nini?
Aha! Ameshafungua ulimi. Uongo kweli?
Unataka nini?
Anasema nataka nini? Wewe unataka nini ndani yake? Eh?
Wewe simama hapa, wewe simama hapa. Nataka niunganishe hii nguvu niipige kwa pamoja hii. Inua mikono juu. Nampiga huku nampiga na huku.
Chia!
Ehe. Hebu kaa hivi wewe, kaa upande huu.
Chapa!
Geuka hapa.
Hey!
Hapa nakanyaga hao. Wamekanyaga. Wameingia sehemu ya mawe mazito. Ngoja nikuonyeshe. Huyu anataka kumtoa huyu sadaka. Yaani huyu anataka kumtoa huyu sadaka. Anaambia aliyemo ndani anasema nyamaza wewe, utatoboa siri hapa tutakosa nyama. Nyinyi msioomba na kutoa sadaka nyinyi. Leo ambaye hutatoa sadaka sijui ukachukuliwe tu. Maana sasa haya, fanya haraka.
Name of Jesus.
Out!
Chomeka moto. Haraka. Haraka. Nashuka mpaka kuzimu ya sita. Sema tunashuka.
Tunashuka Kuzimu ya sita.
kuzimu ya sita. Tunamwaga moto.
Tunamwaga moto.
Chumba cha kwanza.
Chumba cha kwanza.
Madhabahu ya kwanza.
Madhabahu ya kwanza.
Nyororo wa kwanza.
Nyororo wa kwanza.
Tunaua.
Tunaua.
Ameshatokezea yumo babu. Nimekwambia leo napiga kiinjinia, nampiga analia wa huku.
Naitapisha. Sema kuzimu ya sita.
Kuzimu ya sita.
Tapika nafsi.
Tapika nafsi.
Tapika nafsi.
Tapika nafsi.
Tapika nafsi. Kuzimu ya sita. Tapika roho. Tapika tumbo. Tapika miguu. Tapika moyo. Hatia. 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 Hatia.
Huyu ni mtumishi mwaminifu kuzimu ya sita. Unanielewa? Huyu binti ni mtumishi mwaminifu kuzimu ya sita. Ofisi yake iko ofisi ya kwanza. Yaani unashuka kuzimu ya sita unaingia ofisi ya kwanza, chumba cha kwanza. Alafu ndani ya chumba anaabudu madhabahu ya kwanza. Na kwenye hiyo madhabahu amepewa kazi ya kuitesa familia. Kila familia inapoteseka anapata heshima.
Nyamaza. Tulia hivyo hivyo. Acha mambo, usiingilie vitu visivyokuhusu. Tulia hivyo hivyo. Nyamaza.
Mimi furaha yangu
kuwa na Yesu,
furaha yangu
kuwa na Yesu.
Mimi furaha yangu jamani,
kuwa na Yesu,
furaha yangu,
kuwa na Yesu,
mimi furaha yangu jamani,
kuwa na Yesu,
furaha yangu,
kuwa na Yesu.
Furaha ya moyo wangu
Na ujana wangu, wala sina cheche Yesu ni naye.
Furaha yangu,
Kuona Yesu,
furaha yangu,
kuona Yesu. Haya! Twende Yesu.
Mambo umeyataka mwenyewe, ulimkataa Yesu, sasa unalia nini?
Hayo mambo umeyataka mwenyewe, umemkataa Yesu, sasa unalia nini? Haya mambo umeyataka mwenyewe, Umemkataa Yesu, sasa unalia nini? Hayo mambo umeyataka mwenyewe. Umemkataa Yesu, sasa unalia nini?
Mikono juu.
Aya!
Twende.
Ai!
Zunguka.
Aya!
Twende.
Aya!
Sasa sikiliza. Yaani shetani leo amebana kwenye kona mbaya. Haya, chomoka haraka. Chomoka. Chomoka.
Jesus.
Nyanyua na huyu. Hautachelewesha watu kwenda nyumbani. Sasa nisikizeni, mwe mnaomba. Hapa natibua haya mapepo kwenda kuzimu ya sita. Sawa? Nisikilize vizuri. Kesho ufunge. Wale ambao mnakula kula sana, kesho ufunge. Alafu kesho unaenda kubatiza. Mnanielewa? Wale ambao hawajabatizwa, kesho saa 2 uwe hapa ukabatizwe. Mnanielewa? Leta ubishibishi wako. Oh, mimi na dini yangu. Huyu ana dini. Anayo dini. Pamoja na dini uko Kilimanjaro mlimani. Kuzimu ya sita. Haya. Funguka kinywa sasa hivi. Ukikataa kunena ufe kabisa. Ukikataa kunena nafsi yako ife na haitakuja duniani tena kwa jina la Yesu. Na kuingiza miba yenye sumu ya mauti. Miba yenye sumu ya mauti. Usiponena ufe kabisa. Ufe kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Aya. Unataka nini ndani yake? Sasa hivi. Unataka nini ndani yake?
Yaani usi tunamtaka sana, ni mtu muhimu kwetu.
Ni mtu muhimu kwenu huyu.
Wewe hamjui tu, bwana niacheni bwana.
Ni mtu muhimu sana kwenu.
Ni mtu muhimu, ndio maana tumempiga, yani aache shule.
Mmemwachisha shule.
Yaani akiacha shule kwenye kazi ya pati. Alafu akimaliza hapo tunataka wazazi wake hao wawili.
Kazi hapati. Aha.
Yaani tunamtaka baba na mama.
Mnataka baba na mama. Na ndio maana baba amemharibu miguu.
Wewe acha.
Eh?
Wewe haikuhusu.
Hiyo miguu.
Haikuhusu.
Na mama ndio amekula moyo, mnaharibu pressure. Eh?
Wewe vipi? Acha vitu vya watu havikuhusu.
Mama kapigwa pressure, baba kapigwa magonjwa ya miguu. Alafu mtoto wangu wa mwisho, deka mwanangu, deka deka. Deka uone. Eh? Sasa haya mambo ni kweli hayanihusu, lakini Kristo yanamuhusu. Semeni mambo haya kama wanadamu hayatuhusu, lakini Kristo yanamhusu.
Mambo haya kama wanadamu hayatuhusu, lakini Kristo Yanamhusu.
Na sisi ni wajumbe wa Kristo, na Kristo yuko ndani yetu.
Na sisi ni wajumbe wa Kristo, Na Kristo yu ndani yetu.
Kwa sababu hiyo, mambo haya yanatuhusu.
Kwa sababu hiyo mambo haya Yanatuhusu. Yesu.
Semeni yanatuhusu.
Yanatuhusu.
Uzima wa yule baba unatuhusu.
Uzima yule baba Unatuhusu.
Afya ya yule mama inatuhusu.
Afya ya yule mama Inatuhusu.
Kwa hiyo naachia.
Kwa hiyo Naachia.
Na hata hawa wananihusu.
Amen.
Yaani kupona kwao hawa kunanihusu pia.
Amen.
Nimeshatangaza yananihusu. Pia. Kuzimu ya ngapi? Uko kuzimu ya ngapi?
Number 6.
Number 6. 6 ni ngapi? Haya, chumba cha ngapi? Chumba cha ngapi? Ongea, uko chumba cha ngapi?
One room.
One room? Chumba la ngapi? Haya.
Madhabahu yako ni ngapi?
Madhabahu ya kwanza.
Haya, beba mzigo, ondoka. Haya, achia uchawi. Toa uchawi mwilini. Toa uchawi.
Toa uchawi. Ondoa uchawi. Ondoa. Ondoa.
Hautamshikisha uchawi tena. Damu ya Yesu inamnunua.
Nimemwacha aende zake, nimemwacha.
Amen.
Weka chini mzigo.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Haya. Acha kusinzia hapa, hakuna loji hapa. Hapa sio loji. Acha kulala. Sio loji hapa. Acha kulala. Toka haraka. Haya, kimbia. Kimbia. Kimbia nakwambia. Kimbia haraka. Kimbia. Hauna cha kufanya. Sema anakamatwa mateka kwa jina la Yesu.
Anakamatwa mateka Kwa jina la Yesu. Name of Jesus. Name of Jesus.
Magonjwa yote ya miguu, magonjwa ya moyo na figo na umaskini, toka ndani ya hii nyumba
kwa jina la Yesu.
Utamtesa tena huyu. Leta maji. Jikausha hapa, kamata moto. Unaona unavyoogopaga maji? Haya, kimbia haraka. Kimbia. Kimbia. Kwisha habari yako. Laza chini mwili. Leta na hapa mpigwe mvuke kwanza. Awe hai, nafsi yake itoke kuzimu, hata itumikia kuzimu tena. Hautaitumikia kuzimu tena. Hautatumikia kuzimu tena. Damu ya Yesu inamkomboa.
Jina la Yesu.
Mkataba wa ndoa ya jinsia moja. Huyu mtoto kuzimu ameolewa na mwanamke mwenzie. Yaani hapo unapomuona kuzimu ni mke wa mtu na aliyemuoa na yeye ni mwanamke. Hem, kwanza kamata sadaka yako ya unabii. Kamata haraka haraka. Kamata haraka haraka sadaka ya kinabii. Kimbia haraka haraka. Simama sadaka yako 10,000, 5,000, 2,000. Kimbia haraka haraka. Masaa yanakimbia sana. Wewe uliyemwekea huyu binti ndoa wewe. Fundisha mwanamke kusagana wewe. Naona ni sawa. Beba sadaka yako ya kinabii, simama madhabahuni wote, simama madhabahuni. Kimbia sadaka yako, nyinyi sogezeni huyu huko. Sogeza huyu mtu huko. Weka miguu mbele. Anu kabisa kwa sana. Nakuleta vurugu hapa. Na kuvua kiapo cha kufunga ndoa ya jinsia moja na kuvua kiapo cha kuolewa na mwanamke mwenzio. Kiapo ulichokubali kumtoa baba yako na mama yako na kivunja. Na kivunja kiapo ulichokubali kukaa kwenye kiti cha malkia wa ukoo. Na kivunja kiapo ulichokubali kugawa macho ya rohoni kwa shetani. Na vunja kiapo ulichoingia na kuzimu kwamba utakuwa mufilisi ya familia na kuwafanya watu wawe maskini. Kuanzia sasa viapo vyote, jumla ya viapo 72 ulivyoapa na vifuta vyote. Hata kimoja kitafanya kazi tena. Damu ya Yesu inaingiza mkataba mpya. Kuanzia sasa biashara ni kati yake na Mungu, wala si kuzimu. Amen. Leta mkono hapo, utakuwa maskini wewe. Nakurudishia mikono kuanzia leo. Hautakuwa maskini na ombaomba kwa jina la Yesu. Amen.